Niambie.
Karibuni tena kwenye Swahili Dishes Podcast, podcast nyaro mabo shabal shibal shikola.
Hey, ashashindwa. Ah. Speaking in tongues, Pastor Ezekiel akupata hiyo. Ehe.
Tunasema podcast nambari 1 ya Kiswahili ndani ya Afrika na Afrika ya Mashariki, dunia nzima, international wenyewe wanaita.
In the world, actually, in the world. Yeah.
Mimi naitwa Mkamburi.
Na mimi naitwa Faiza.
Jamani, tucheki kwenye social media sites zetu, tupo kote, tupogo, kama ni TikTok, kama ni Spotify, kama ni AfriPods, kama ni Instagram, yani tupo na jina ni moja tu, Swahili Dishes Podcast.
Ndio hivyo. Dishes Podcast.
Ile podcast ni muhimu kwa sababu unajua ukigoogle Swahili Dishes utaletewa mazagazaga mengine, lakini hapa sisi twapika maneno.
Ni dishes ya kuletea manjumati.
Kwa hiyo hiyo Swahili Dishes Podcast muhimu.
Ehe.
Alafu tia dole, share, like, sambaza video iende far and wide.
Kweli.
We're here, we are there, we are everywhere.
We are everywhere.
Halo. Hapo sasa.
Ah, niambie.
Mzima.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Aha, bado nakuona Pure Gems wamefanya mambo yao.
Nakwambia mimi kama sijui hata sijui yani waliniroga jamani. Hii cheni siwezi kuiacha.
Unlogwa.
Nilogwa mwanangu.
Uliswim nayo?
Nifanyiziwa.
Uliswim ama ulioga?
Nenda zangu bichi mwenyewe, kaingia pale, kuingia kutoka naona bado
Tena inang'ara.
iko vile vile, utadhani gold.
Walai, walai.
Utadhani dhahabu, dhahabu.
It's your gold, it's gold plated.
Plated, kweli kweli.
Yes. Kwa hivyo yani jewelry nzuri nzuri zinapatikana tu pale Pure Gems.
Sana.
Hata vipuli vyangu, helini zangu pia mimi leo hii zinang'ara zenyewe.
Hebu tuone. Zing'ara mwenyewe mablenge blenge. Ndo mambo yako haya.
Ndo mambo yangu, mambo yangu ya sayo.
Haya, umpendeza.
Sasa leo kwenye mada yetu, hili swala jamani, yani nafikiri ni swala ambalo limetugusa personally, yani mimi naweza nikasema ni tumekuia in that way, tukaona yani generation after generation after generation, especially in the coastal lifestyle.
Ehe. Ehe.
Yani ni kitu ambacho hata tukisema watu wengi sana watakubaliana na sisi.
Ni kweli kweli kabisa.
Ile Waingereza wanaita nini? Black tax.
Black tax.
Sisi huku tunaita nini? Kusaidiana, ujamaa.
Kuangalia family.
Unaangalia, unalea, wewe ndio mlezi wa familia. Sasa swali letu siku ya leo, ama mada yetu siku ya leo, ama tunachokijadili ni sawa basi wewe mtu mmoja wewe kushikilia ama kubeba familia nzima mgongoni mwako na hela zako, muda wako, watoto wako pia wanachanganywa mle ndani.
Nzima. Kweli. Kweli.
Yani wewe ndo unakuwa ni kama tegemeo la familia, tegemeo la mbari, tegemeo la Akashikana na mdada watu huku Nairobi.
La kizazi kizima.
Dada watu ametoka maeneo ya Central.
Ehe.
Sasa yule mbaluya wetu, unajua pia Wabaluya, Wajaluo, Wakosti, tabia ni hiyo hiyo.
Haya, watu wa bara pia ni hivyo hivyo.
Watu wa bara hawa ambao nimewataja wana ujamaa.
Ehe.
Yani kama mimi lazima tusaidiane.
Kusaidiana. Ehe.
Sasa yule jamaa akamwambia yule demu wake, vipi? Mimi wadogo zangu wamemaliza skuli, nataka waje waketi na sisi huku Nairobi. Wenyewe wanaishi wapi? Pipeline. Vile vinyumba sijui ni kirumu kimoja ama nini, yani hakuna space.
Wenyewe kubambana na kufinyana pale ndani.
Wenyewe wanabambanya. Sasa madam akamwambia sawa, kama waje alafu wataregea, they can come kwa sababu wamemaliza form 4, waje waone mji.
Ehe. Kwanza hiyo hiyo.
Haya. Watu wakatumiwa nauli wakaja. Ikafika mahali yule madam akaanza kulemewa kwa sababu privacy hakuna. Tunaishi vipi hapa, tumefinyana, watu hawaondoki, hawaendi zao. Pesa zangu mimi nazifanyia kazi. Alafu unajua yule madam alikuwa amezaa kutoka kwa mahusiano yake previous. Kwa hiyo ana watoto wake analea, mwanamume naye
Mle mle ndani ama amewacha nyumbani?
mle mle no, watoto wako na mamake.
Ehe.
Lakini sasa kuna zile hela inabidi utoe kule na utoe hapa.
Oh, kugawanya.
Huku mle watoto pia kule wale.
Sasa wiki mbili ikawa mwaka mzima.
Wiki
Si ndio walikuwa waje wakae wiki mbili wamaliza form 4.
walikuwa waje siku tatu, walikuwa waje kama Christmas hivi waregee. Madam akamwambia mimi sina nguvu. Jamani, sina nguvu, sina uwezo, mjikusanye mlivyoingia muondoke mwende zenyu. Maanake mimi sijazaliwa kulelea watu watoto wao na ilhali wazazi wenyu wako hai. Si muende mkakae nyumbani kwenyu nyie.
Mwafanya nini?
Akaanza kuambiwa mwanamke mbaya, wewe mfitini, wewe una roho chafu, una sijui nini. Akakaa ngumu.
Akasema hapa kwangu mimi silei, hata mimi mwenyewe pia ninatafuta wa kunilea mnavyoniona hivi.
Mhm. Kweli.
Niko ready kulelewa kama kunaye uko nje, manake huyu ndugu yenyu bwege hana lolote, haleti pesa, hana kazi ya kumstiri ya maana.
Mm. Mhm. Ah, basi kwani wacha nikwambie na kwa story kama hizo utapata yule mwanamke ndio anayeleta pesa. Alafu sasa zatumika na wale sasa wa bwana.
Nilikuwa kwa hivyo na wale sasa wa bwana.
Mm.
Sasa akawaambia rudini, back to sender.
Kila mtu arudi ocha.
Kila mtu go back mahali ambapo mmetoka.
Ehe.
Mama ya wale watoto akanyanyua simu, akapiga simu, anauliza vipi? Mbona mwafukuza watoto wangu? Nini nini?
Ehe.
Madam akamwambia mimi siwezi kusema kweli. Yaani nilivyo unavoniona
Na yule mwanamume hasemi lolote.
kwetu. No, mwanamume alikuwa hasemi lolote, manake pia alikuwa anajua kidogo hali za flus.
Ah.
Mnyonge wa hali.
Hata kama we ni mnyonge, wajua wale relative, wale familia wanajua wewe ndio mwenye nyumba pale. Kwa nini wewe usiongee? Ama waogopa kuharibu mahusiano kati ya wewe na familia yako.
Utaongea vipi wakati kila kitu wewe unataka pia watoto wenyu waje walelewe? Yaani ni culture. That's what I can say.
Mhm.
Ni culture.
Mhm.
Hata kule kwetu pwani
Mm.
unaona mtu amekuja kutembea, watu wanakuja kama mtu amesimama.
Mhm.
Mtu hivi
Ehe. Kisha waambiwa ngoja. Nishaona kitu kama hicho kifanyika. Waambiwa ehe.
ufike, mwanamume mwanamke, familia nzima, wataka wale, wanywe, wanye.
Mhm.
Gharama yote kwako.
Ikizidi kwanza walali chini, waambiwa yeye mtoto wako wamwambia alale chini ati.
Wewe watoto watoe, wape wageni vitanda. Hivyo ukisubutu tu kufungua kopo lako hilo kuongea ati sijui mimi sitaki haya mambo kama yananidhulumu, utakitambua wewe.
Ah. Mhm. Hata waweza kurogwa kule kwetu.
Utakitambua.
Utafanyiziwa haraka haraka upesi kisha.
Maanake utaambua sasa wewe ndio umekuja kuvunja watu wamekuwa wakiishi hivi miaka nenda miaka rudi, na tumesaidiana, tumeshikiliana.
Kweli? Mhm.
Sasa wale wa kutoa fee hao ndo nakwambia wanasikitisha.
Ati wewe wapanga mabajeti yako, wapanga bajeti yako ya mwaka, ya mwezi, watoto wako, chakula chako ndani ya nyumba, kisha uweke kwanza wengine paka wakopa, uchukue mabajeti ulipe fee za mandugu na madada na maanti watoto wao, na kisha ikizidi wale maanti na mauncle tayari wana watoto, na kisha endelea kuzaa, alafu hao waliozaliwa pia wewe ndio uangalie.
Watoto kuzaa, waangalie, wale washikilie.
Ah, haviwezekani, haviwezekani.
Sasa swali ni tutaendelea lini?
Mm-mm. Mhm.
Tutapiga hatua kama wenzetu mwaka gani?
Kweli. Kusaidia vizuri. Eh? Hata ukienda makanisani, misikitini, sadaka, anza na kwako, kwenu, mlango wako. Hivyo ndo dini imesema. Lakini ikizidi yali watu wawapa lakini hawatosheki, warudi kisha wakutia wewe maneno. Hapo ndo kikomo.
Wewe
Ikifika hapo sikupi hata shilingi.
utajenga lini?
Mm.
Utaekeza lini?
Kisha ikizidi itafika mahali wale ile familia yako atakwambia huyu pesa zote ambazo anazo lakini kujenga hajajenga.
Kujenga haja, wanakusengenya peupe peupe.
Ah.
Leo hii upatikane na matatizo, hao hao ambao uliwasaidia na kuwashika mkono wanakucheka, wanakusuta, wanafurahikia kwamba angalia sasa, nasikia hela zimeisha, nasikia nyumba sijui hana, ile nyumba yenyewe ya mkopo.
Eh. Nakwambia. Ehe. Watoto wako wakifukuzwa skuli pia story ndo hiyo hiyo.
Story ndo hiyo, wanaanza kukuchambua kikucheka.
Mhm.
Tutaendelea lini kama mifumo ni hii?
Kweli. Hapo usema kweli kabisa.
Alafu unajua, mimi najua hivi ndio vitu ambavyo hatutaki kuambiwa, na ndio ma conversation ambayo yanatuudhigi tukianza kuzungumza.
Mhm.
Lakini lazima tuongee.
Mhm.
Kwa sababu ukiangalia, ukilinganisha kama wenzetu maybe wa bara, wengi wao ule ujamaa hawanaga sana yani huko, lakini si sana kama sisi.
Mm. Mhm. Si sana, especially wale ambao watoka huko nini alafu wakija Nairobi. Ni uje Nairobi utafute maisha yako uondoke. Ukipata kazi hivi.
Wewe jipange, nenda zako.
Ama ukifika pale uanze kutafuta vibarua kwa sababu lazima chakula kinunuliwe, lazima nini stima ilipwe, lazima bili zote kila mtu a contribute.
Kuna dada fulani Nilisikia akisema kama huku sasa tuseme wewe umechukua cousins kina nani wamekuja wamekaa kwako.
Mm.
Maybe wametoka, watu wametoka wapi? Wametoka Zaraguta kule.
Ehe.
Wakaja sema twenda kwa Faiza, twenda kiti pale. Ukienda kwa mzungu, unamwambia mzungu mambo yale ati sijui nimetoka hapa sasa mimi naenda nataka kukaa pale.
Ehe.
Utalipa rent. Hakuna kukaa bure.
Kweli, kweli lazima utalipa.
Ukisema mimi nimetoka Zaraguta naenda zangu Nairobi, basi nakupa rumu, lakini wewe fanya nini? Rent tunagawanya.
Kabisa.
Harakisha, tafuta kibarua, kama ni kula, kila kitu 50-50, 50-50. Hapa kuna jamaa fulani basi alikuwa yeketi na relative wake kule Ganjoni.
Ehe.
Jamaa alikuwa akiamka asubuhi, yuafagilia mkate.
Eh. Ah!
Akija jioni anahakikisha alikuwa anasoma pale yaitwaje kile kishule kiko pale Chuda.
Kishule gani? Mimi najua.
Tum.
Oh,
Tum, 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 Tum.
Technical University of Mombasa.
Technical University of Mombasa.
Ehe.
Tum.
Ehe.
Jamaa anakuja, wenzake wako kazini, yule mama yule baba wa nyumba.
Ehe.
Anakuja anafungua fridge, kama kuna chakula pale ndani.
Ehe. Anafagilia.
Fagilia bongo, kila kitu.
Ehe.
Mtoto wa kiume anakula, anajishibisha.
Na vile wanaume huwa wana nafasi, yani watakula kila kitu kama matrakta hivi.
Yani yule mzee baba akaangalia ile hali akaona hapa sitaweza.
Ehe. Ehe.
Akamwambia sasa wewe maliza kusoma. Ukimaliza kusoma jikusanye.
Rudi kwenu.
Kama ni wewe utarudi ama kama utaendelea kukaa Mombasa sikatai.
Ama atafute ki single room uanze kutafuta kibarua.
Nenda Kisauni, nenda Likoni, sijui wapi, lakini wewe jipange.
Basi. Kisha ikizidi family, relatives wanaume hufai kuwa dekeza dekeza hivi. Akimaliza tu kusoma mtoe nje, kwa sababu ukimweka pale bado wamlisha, kazi yake mitandao, kuangalia TV, hakuna lolote atajisaidia nacho.
Mtoto wa kiume ameketi anaangalia TikTok.
Ati anaangalia TikTok. Mtu mwenye kitambulisho unaangalia TikTok. Badili utoke asubuhi uende ukatafute hata kama ni cha mjengo.
Ukatafute. Utafute kitu ulete sisi tule.
Ndio ujue kutafuta, ujue uchungu wa kutafuta, ndio usiniletee mimi shida zako. Hama nenda zako Kisauni, tafuta nyumba Changamwe, virumu shilingi elfu ngapi?
Hawanaga hiyo.
Nenda kaishi huko. Haki ya Mungu tena. Kwani twabembelezana kwa nini?
Lakini sasa waona
Kwa sababu utafika mahali utanishukuru mimi kwa kukusaidia, yani kukusaidia kinini?
hamna, hamna.
Kukutafuta, yani kutafuta maisha mwenyewe.
Dadangu, hiyo si mambo ya pwani.
Kweli?
Ati watakushukuru.
Aya, sasa we ngoja. Nakumbuka yule jirani yangu. Yule jirani yangu sasa vile nilivyokuambia. Hapakosi watu pale. Watu wakakulia pale pale. Kama kwenda zao Zariguta na rudi Zariguta siku mbili tu.
Wakirudi pale
Kwa sababu washazoea maisha ya Mombasa ya mjini.
Mombasa.
Wasema mimi siawezi.
Mimi ni city boy mnavyoniona hivi.
Akishakuwa city boy mwanangu, ashabadilika, Mpaka mavazi yalibadilika, mpaka Kiswahili kikabadilika. Si mzala tena kabisa. Yaani ni mtu wa mjini.
Hakuna. Aha.
Sasa
Hello. Hey.
waenda siku mbili washarudi mjini, Warudi tena mabajeti, yule mwanaume anaangalia familia yake, anaangalia ma relatives, anaangalia haya. Ile siku watu wakawa mabarobaro, wakamaliza kusoma, akawasomesha, wakatafuta kazi.
Analea.
Wakahama. Sema madharau yaliyoanza mwanangu.
Madharau sasa ndio wanaliandika wao sasa.
Ndio maota mwanangu, waandishi wa madharau yani.
Fanya mchezo. Fanya mchezo.
Yani hata salamu.
Hakuna.
Ati yo nimpigie uncle, nimjulie hali, ama nimtumie tu shilingi 500 jamani, kanunue mkate, nunua soda.
Nimjulie hali basi vipi? Tashangaa.
Wapi?
Hiyo shilingi 500 utaionea feri.
Kisha ikizidi wengine wakaoa, Na harusi hata kualikwa hukualikwa.
Hakuitwa harusi.
Watu wakazaa hata watoto hata hukuita.
Hata jina hukupewa. Hey, hata jina hukupawa.
Kwanza hapo saa hiyo ndo ambiwa, mimi siwezi kumuita mtoto wangu Charo.
Yule mchawi
Ule mchawi siwezi kumuita mtoto wangu Becharo.
Becharo, yule Becharo mtoto wangu atoke mahasad. Mahasad tena mtu ndo amewasomesha.
Nakwambia. Sema madharau.
Alafu
Mimi nikaona vile nikasema we Hata afadhali kusaidia mtu ambaye humjui.
Mimi nakwambia kusaidia maskini,
Saidia maskini, nenda madrasa pale, nunua vibiskuti, nunua maziwa, wapatie wale watoto. Lakini watu wako kwanza wale ndo yani madharau yao yatakumaliza, utakufa na pressure.
yani kuna kitu fulani mimi yani ningetaka tu tuweze kufanya. Kwa sababu kule ni kujishika na nyavu ambazo sijui kama ni hukumu huwa tunapata, unaona wewe umesoma wenzako hawajasoma, sijawahi kuelewa ni nini ile, ni nini hiyo ambayo huwezi tu kusema mimi sina uwezo wa kusaidia kila mtu.
Yani wasikia guilty yani. Kweli.
Watu wajipange. Na ile entitlement pia tujitoe, yani tujitoe kule. Kwa sababu mpwani tatizo ama Mwafrika tatizo kubwa ni entitlement. Kwamba unaona ninastahili kusoma na pesa zako we mzee baba.
Bas.
Ninastahili kufika university kama watoto wako. Wewe pengine umejinyima nyima watoto wakafika form 4. Unaanza kusikia sasa yeye alifikisha watoto wake class 8, wake nasikia wamesoma mpaka PhD. Ha, simsomeshwe basi nyinyi na wazazi wenyu. Shida nini?
Mimi ile kusaidia niletee zile form nisaidie kwa nini kujaza application ya scholarship, nitakuja nitakusaidia mwanangu.
I don't, my God. Hapo hakuna mtu anataka hivyo Faiza, watu wanataka ulipe kila kitu.
Lakini mimi si ati oh uchoyo ama nini. Nimejionea kwa watu. Nikasema hapa.
Huwa haziishagi vizuri.
Hapa.
Ni situations za kunyanyasa.
He, kwanza nakumbuka ulinipa story ya mtu ambaye alisema amesomeshwa alafu akasema nitakurudishia ndio usiseme.
Amesomeshwa alafu sasa yule alifikishwa wapi? Form 4. Kufika form 4 jamaa akawa sasa amepita, alifanya vizuri, ana graduate sasa ingie campus. Akaenda akamfuata yule mfadhili wake, alikuwa ni kazini yake. Akamwambia, baba sikiza, mimi unavyoniona hivyo mimi si charity case. Kwa hivyo vipesa vyako vyote hivyo ambavyo ulinisomesha navyo, pocket money sijui nini sijui nini, vyote nimeviandika chini. Nikipata tu kazi, yani nikimaliza kusoma na kuregeshea kutoka peni, sumni, shilingi, elfu, bilioni, kila kitu nakuregesha.
We. Afanya ma account.
Sasa yule jamaa akamwambia, mimi aliyekwambia nataka kuregeshwa hizo hela ni nani? Maanake nakusaidia tu kwa sababu mimi nataka ukifaidika, uweze kusaidia mwingine, na mimi I'm in a position naweza nikakusaidia.
Waweza kusaidia wengine.
Mwambia na ni sawa, lakini kumbuka I'm not a charity case. Na ndo mnanitreatigi hivyo kama kiburi.
Kiburi hicho.
Na mamake mwenyewe anajiweza.
We.
Mamake hajiwezi. Yaishi, hata nisitaje yaishi wapi mamake. Ni single mother. Mother mwenyewe single.
Alafu kiburi hicho.
Sasa kiburi hicho, yule mfadhili mzee baba akakata. Akasema sawa.
Akasema ndo basi.
Siendelei. Kama ndo uliamua utajisomesha mwenyewe hiyo university ama utajisukuma sukuma vipi, sijui na sijali. Na mimi nikasema ndio
Riziki hiyo ashaenda. Hivyo ndo yafaa.
vile inafaa.
Ukiona mtu ameanza yani vikwazo, madharau, achana naye. Si yeye wajifanya yuwajua, achana naye. Sasa ndio atajua ulikuwa wamsaidia na wamstiriki vipi. Kwa sababu ile ya kutafuta mwenyewe atakukumbuka. Mi nasema hivyo.
Watu tukimalizia, mimi nasema yani tuweze kujengana such that kila mtu aweze kujitegemea. Kwa sababu unajua kama wewe umejitegemea, mimi nimejitegemea, yule amejitegemea, kusaidiana pale mambo yanakuwa rahisi.
Mi huwa naona family nyingine wafanya nini? Wanatengeza group pale WhatsApp, wanatengeza chama, zatoka 3,000 3,000, 3,000 3,000 zawekwa benki, yule ambaye wahitaji usaidizi zatolewa pale.
Wanacheza chama. Sasa mtatoa wewe tutatoa wapi hizo 3,000 kama hata 100 ya kula kununua papa na wari inatushinda?
Zikisaidia. Sasa si ndio hiyo, kila mtu sasa kila mtu ajiangalie kwake, alafu tuanze vyama vya familia kwa sababu mambo hufanyika.
3,000.
Watu wa wagonjwa, watu utaka kwenda skuli, watu utaka chakula. Nendeni mfanye vyama vyenu, mkieka savings za kusaidia family members. Otherwise hamtatoka pale.
Yani it's a cycle of serious poverty.
Ndo watu wanasema generational curses.
Hakuna kitu kama hicho. Ni wewe mwenyewe usimame na useme hichi kitu mimi sitaki, I don't want to participate in this anymore.
Tunaanza mfumo mpya, na kila mtu ukijua unazaa, kuwa tayari kulea na kubeba mzigo wako.
Kwanza hiyo lazima, hiyo lazima kila mtu awe yajua.
Period. Wa pwani.
Si ati hata sima yenyewe huwezi kununua unga, hata shamba lenyewe ati yao kulima hufanyi.
Hulimi wewe walala, wategemea mwenzako yuko Gulf amefanya kazi kule.
Lakini ati no, una watoto 12 na ikizidi kisha kuna kitu kingine kabla hatujamaliza. Kuna wale huwa wanaenda Gulf. Alafu wanafanya kazi kule miaka 2, yani kila mwezi yuatuma pesa aje ajengewe, nunulieni mawe, nishanunua ploti, anze kujengwa, tafuteni fundi munitafutie anze kujenga foundation.
Home. Nunulieni mattress.
Sister akirudi baada ya miaka 2, kwanza hakuna ile ploti ishauzwa, mawe hayakununuliwa, watu walichukua pesa wakazitumia wao.
Nothing. Hakuna rorosi
Sasa ikifika hapo, huo si ni uchawi. Hata si lazima uende kwa mganga, huo ni uchawi
wa kuregeshana nyuma.
bas, kwa sababu wamefanyika sana, nishaviona mimi.
Ni
Mtu ametumana pesa, ametumana pesa, yaani pale alipoacha foundation iliyeko ifika kiunoni pale, mawe yamfika hapa, ndo basi, pesa za mabati, pesa za fundi, pesa za nini.
ndo hivyo. Watu wanaingia.
Kwanza ikizidi haumuoni hata, utamtafuta yule kazi na hata namba yake alibadilisha, hajulikani yuko wapi. Ndo hivyo sasa. Kwa hivyo mkianza kufikiria ati oh, kazini yangu anisaidii, hanifanyi, we.
We mala kuna chongo. Ha! Nyinyi endeleeni. Lakini anyway ni vile utakavyojionea.
Aya.
Kama unaona we utasaidia, msaidie, lakini kule tenda wema nenda zako ndo imeumiza watu wengi.
Tenda wema nenda zako, fanya.
Maanake ukija umezeeka unakula tabu, hata pension huna.
Hata pension huna.
Tunafanya mchezo lakini these are serious issues. Hata pension huna, maanake bado unalipa madeni. Umechukua mikopo ukasomesha, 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 ukaangalia, ukaangalia, ukalea, ukafanya nini.
Hata uitwe mzuri.
Kusaidia tutasaidia, lakini jamani tuwe na ile limit ya kusema kama tumefika hapa, watu sasa kila mtu tujitahidi sote tuweze kuinuka, manake tukiinuka sote it is better for all of us.
Ajitegemee.
Kwa hivyo hebu tuambieni hapo kwenye comment section, nyinyi mnaonaje?
Na kwanza ngoja kabla hujafunga mada. Kuna hii ya bahati nasibu. Waambiwa ukishinda bahati nasibu usiambie mtu, especially family. Nyamaza hivyo hivyo. Na milioni zako 6 nyamaza hivyo hivyo.
Manake watakukoboa.
Ikizidi hama nchi. Nenda zako sijui Tanzania, vuka boda, nenda Uganda, kazimalizie kule kule, lakini usiambie family. Kuna sababu.
Haya. Mshaambiwa. Mshaambiwa. Kwa hivyo mimi nasema tu kwamba hebu tuambieni nyinyi mna mtazamo gani hapo chini kwenye comment section. Alafu mtufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, ni Swahili Dishes Podcast, here, there, everywhere.
Everywhere.
Na tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.